Kwa majina ninaitwa Obadia Mwaipalu. Ninataka kuzungumzia kwa habari ya maandamano ya tarehe 20 ya mwezi huu wa pili. Maandamano haya yanafanyika mkoa wa Mbeya, jiji la Mbeya, kanda ya Nyasa. Kwa nini tunakwenda kufanya haya maandamano na kwa nini Mbeya? Ni vema ieleweke ya kwamba Mbeya ni kitovu cha mapinduzi, ni kitovu cha mabadiliko ya mambo mengi katika taifa hili. Lakini Mbeya ni ya watu wanaojitambua, Mbeya ni ya watu wanaojithamini, Mbeya ni ya watu ambao hawapendi na hawana tabia ya kukubali kuyumbishwa na mtu yoyote. Ninaposema ni watu wanaojitambua, ni watu wasiopenda kuyumbishwa, nataka mwelewe wa Tanzania, nataka ielewe dunia ya kwamba juzi kati tu hapa amepita kijana mmoja anaitwa Makonda. Pamoja na kutumia rasilimali za serikali na nyenzo zote za serikali na magari ya serikali na kusimamisha shughuli zote za kiuchumi ndani ya jiji la Mbeya, lakini alishindwa kupata wale watu waliostahili ama aliotarajia kuwapata. Ni kwa sababu gani? Mbeya ni watu wanaojitambua. Mbeya ni ya watu ambao huwezi ukawahadaa wala kuwayumbisha kwa jambo lolote. Kwa maana hiyo basi, na ndio maana hata baada ya mkutano ule wa Mbeya mjini huoni kwenye vimitandao vyao wanatupia tupia picha za Mbeya. Kama wangekuwa wamepata watu wengi, basi huyo Makonda angekuwa amesambaza picha kuliko kawaida. Lakini hawakupata watu kwa sababu Mbeya ni ya watu wanaojitambua. Nizamu ya Mbeya kufanya maandamano, nizamu ya Mbeya kuonyesha ulimwengu na Watanzania wote ya kwamba tunahitaji katika maandamano haya serikali irudi, ikae, itambue na kuelewa ya kwamba tunahitaji gharama ya maisha kushuka. Tunaposema tunahitaji gharama ya maisha kushuka, maana yake kipindi hiki ni kipindi ambacho Mtanzania wa hali ya chini anaishi kwa $1. Sasa kama ana uwezo wa kuishi kwa $1 ambayo ni shilingi 2300, maana yake maisha yake yako hatarini. Tunakwenda kutengeneza taifa la watu wenye changamoto ya afya. Tunaenda kutengeneza watoto ambao watakuwa na tatizo la kifadulo. Kwa nini? Ni kwa sababu hawapati milo mitatu kama ilivyo kawaida. Na ni kwa nini hawapati milo mitatu? Kwa sababu ya ugumu wa maisha uliosababishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tunaposema tunakwenda kufanya maandamano haya tarehe 20 ya mwezi huu Februari, tunataka kutuma ujumbe kwamba tunahitaji serikali ihakikishe mafuta yanashuka bei. Tunahitaji serikali ihakikishe sukari inashuka bei. Tunahitaji serikali ihakikishe ina rebalance soko. Lakini pia tunahitaji serikali ihakikishe shughuli zote zinazoweza kufanywa na Watanzania zisifanywe na wageni. Imefika sehemu hata shughuli za umachinga wanakuja Wachina wanafanya shughuli za umachinga. Sasa hao Watanzania watafanya shughuli gani? Mbona Watanzania wakitoka hapa wakienda Uchina, wakienda nchi zingine zozote ukanda huo, hawaruhusiwi kufanya baadhi ya shughuli? Ni kwa nini? Ni kwa sababu zinasemwa ni za wazawa. Sasa kwa nini Tanzania imekuwa kama dampo la kuwaruhusu wageni kuwanyonya Watanzania na kukaba nafasi za Watanzania? Nizamu yetu Mbeya, nizamu ya vijana wa Mbeya, nizamu ya vijana wa kanda ya Nyasa, nizamu ya vijana wa Tanzania kupitia maandamano haya ya tarehe 20 kupaza sauti na kupeleka ujumbe kwa serikali. Mheshimiwa Rais, wewe pamoja na serikali yako, kaeni mtafakari, muone namna ambavyo Watanzania wanapitia shida. Msikae mkaona Tanzania maisha yanakwenda vizuri kwa sababu ninyi mmekaa kwenye viyoyozi, ninyi mnakula kuku kwa mlija. Hebu tumia vyombo vyako vya ulinzi na usalama kuhakikisha vinapata taarifa kamili ya maisha halisi ya Watanzania. Usikubali kudanganywa, usikubali kuletewa wasanii wakakupamba kwa maneno mazuri kama vile nyimbo za taarabu, kama vile mziki wa mwambao, kama vile maneno ya kanga yaliyotawala mipasho.
Taifa na Watanzania ni bora kuliko kitu chochote. Mustakabali ulio bora wa maisha na usalama wa Tanzania uko mikononi mwako Mheshimiwa Rais. Imefika sehemu sasa watu wanapotea, watu wanatekwa. Unakuta tu mtu sijui amekunywa pombe ya wapi, anasema watu wanatekwa kwa sababu eti tu ni kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Inaingia akilini hii? Okay, kama ndivyo, ninyi serikali mnachukua hatua gani? Ifike wakati tutoe majibu sahihi yanayoendana na matukio yanayotokea kwenye taifa letu. Lakini kama serikali itashindwa kuwalinda watu wake, kama serikali itashindwa kuhakikisha usalama wa watu wake, maana yake serikali hiyo imefeli. Na kama imefeli, dawa ni moja tu, ni ku step down, ni kuachia ngazi. Hauwezi ukaenda na watu kwenye taifa lako wakawa wanapotea, wanatekwa, hawajulikani waliko, alafu umetulia. Tujitafakari. Nasema tujitafakari. Sawa, tujitafakari. Mbona kujiuzuru ni tendo la kiungwana? Kujiuzuru ni tendo ambalo linaonyesha uzalendo wa kweli. Sasa uko wapi uzalendo kwa mawaziri ambao wanasimamia usalama wa raia, yaani Wizara ya Mambo ya Ndani? Mzee wetu Rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi alishawahi kujiuzuru kwenye nafasi ya uwaziri kwa sababu ya matukio ya ajabu. Kile kitendo kilimpa heshima kubwa ya kwamba huyu mtu ni kweli anawajali watu wake, ni kweli anawapenda watu wake, ni kweli anawapenda Watanzania, na ndio maana baadaye alikuja kuwa rais. Kwa nini mawaziri wa sasa, kwa nini watendaji wa serikali wa sasa wanashindwa kuiga mifano kama hii?